Karibu karibu ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level. Leo hii uko na mimi mtangazaji wako Hadija Idi. Ukiniita beki katili unakuwa hujakosea, maana nakuwa sina masihara wala huruma niingiapo dimbani. Falsafa yangu ni moja, upite wewe mpira ubaki, ubaki wewe mpira upite. Zimebaki takribani siku mbili kuelekea katika mechi ya marudiano ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Mamelodi. Yao Yao ni miongoni mwa nyota wa Yanga aliyesafiri kuelekea Afrika Kusini katika mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi. Na leo hii tuko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data.
Naam.
Karibu.
Asante sana, asante.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillah, kwema utokapo?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri Bi Khadija, nitokako kwema. Yes.
Mzee wa data.
Naam.
Yao Yao ni miongoni mwa nyota wa Yanga aliyesafiri kuelekea Afrika Kusini katika mechi ya marudiano Yanga dhidi ya Mamelodi.
Yeah. Yes.
Je, kwa mtazamo wako, ikitokea akapangwa kwenye kikosi, ataisaidia vipi Yanga kutinga hatua ya nusu fainali?
Yeah.
Najua ni mzee wa kuchambua, ili uweze kuwapa madini watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level.
Yeah.
Ningependa kukuachia nafasi ili uweze kuwaelezea kiundani.
Naam.
Karibu mzee wa data.
Shukran, shukran, shukran jazilan. Kiukweli Kouasi Attohoula Yao Madam Khadija aka Beki Katili na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level. Huyu ni mtihani mzito kwa Mamelodi, lakini ni furaha tele kwa benchi la ufundi la Yanga kuelekea katika mechi hii. Kouasi Attohoula Yao Madam Khadija na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level ni mchezaji ambaye kama akipata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Yanga ni mtihani mzito kwa Mamelodi, ni furaha kwa benchi la ufundi la Yanga na mwishowe kwa mashabiki na wanachama wa Yanga na Watanzania kwa ujumla. Kwa sababu gani? Mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Ivory Coast mwenye umri wa miaka 27, guu lake lenye nguvu zaidi ni la kulia, urefu wake futi 5 na inchi 6. Yeye hutumiwa zaidi na mwalimu Miguel Gamondi kama beki mbili. Ndio, kwa maana kwamba Yanga katika mfumo wa mwalimu Miguel Gamondi ambao mara nyingi huutumia kwa kikosi chake cha Yanga, huwa baada ya golikipa anapanga walinzi wanne, ambapo kunakuwa na beki wa pembeni, beki wa kati na beki wa pembeni. Samahani ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, hii ni just a sketch. Ni michoro tu kuonyesha inavyokuwa. Lakini mara nyingi hupanga pia double pivot, kunakuwa na viungo wawili wa ukabaji pale kati, halafu anakuwa na viungo watatu wa ushambuliaji, halafu anakuwa na mshambuliaji kinara. Yeye Kouasi Attohoula Yao huwa anacheza eneo hili. Mgongoni jezi yake ni nambari 21. Kouasi Attohoula Yao ni mzuri sana katika kupokea mpira wa kwanza, kudribble mipira, kupiga crosses, lakini katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi ni mzuri katika tackling, mzuri katika interceptions, mzuri katika clearances, na kwa ujumla ni mchezaji ambaye Yanga humtegemea sana katika kuongeza mapana ya uwanja, akitoa fursa kwa mmoja kati ya hawa viungo watatu wa ushambuliaji anayekuwa kama winga kuingia ndani, anakuwa supportive striker, anakuwa miongoni mwa washambuliaji sasa, akiwa mshambuliaji msaidizi wa mshambuliaji kinara ambaye wakati anashambulia anakuwa hapo. Sasa Kouasi Attohoula Yao kuwepo kwake, kama atapata nafasi ya kucheza, ni dhahiri ataiongezea Yanga makali katika eneo hili la kulia mwa uwanja, kwa sababu ana kasi pia, ndi sifa yake nyingine. Pia ana mashuti, akipata nafasi anapiga mashuti kulenga lango. Kouasi Attohoula Yao akipata nafasi, kama Yanga itatumia mfumo wake huu au wowote ule, maana yake Mamelodi watataabika katika zile sifa nilizozisema. Nasema hayo kwa sababu gani, Madam Khadija aka Beki Katili na watazamaji wako wa Mbwaduke Stats Sport Next Level? Kouasi Attohoula Yao yeye ni miongoni mwa wachezaji ambao walivuja jasho kwa 100% ndani ya uwanja wakati Yanga ikipambana kwenye mechi sita za hatua ya makundi na hatimaye kufuzu kwa hatua ya robo finali. Kivipi? Ni kwamba Yanga kwenye mechi sita walizocheza, yeye Kouasi Attohoula Yao alicheza zote sita kwa dakika unazidisha mara 90, kwa sababu kila mechi moja ni dakika 90. Kwa hiyo yeye alicheza kwa dakika 540 kati ya dakika 540. Ndio maana ninasema kiwango chake cha uvujaji jasho kilikuwa 100% katika hizi mechi sita. Kwenye dakika hizi 540, Kouasi Attohoula Yao ambaye akipata nafasi bila shaka ataisaidia Yanga kutimiza mpango kazi wake ambao ni kupata sare yoyote ya mabao ili itinge hatua nusu fainali, au kupata ushindi wowote, au ikipata suluhu kwa maana bila bila, basi iende kwenye hatua matuta ambapo kwa kawaida penalti hazina mwenyewe, ni 50-50. Lakini naamini Kouassi Attohoula Yao akicheza kwa nishati yake na sifa ambazo nitaendelea kuzifafanua hapa, ni dhahiri Yanga itakuwa na keti ya ziada katika kuhakikisha inapata sare ya mabao ama kushinda na hatimaye kutinga hatua nusu fainali na kuwapa furaha wana Yanga wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akiziunga mkono klabu hizi Yanga na Simba katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, lakini pia na michezo mingine. Lakini hususan kwa Yanga na Simba huwapa mamilioni ya fedha kwa kila bao moja pindi wanaposhinda, lakini kwa Yanga pia amesaidia mpaka usafiri wa mashabiki wake waliokwenda kuishangilia katika mechi hii. Sasa Kouassi Attohoula Yao kwenye dakika hizo 540 amegusa mpira mara 401. Hapa kuna kitu kinaitwa game involvement, kuhusika katika mechi. Kouassi Attohoula Yao, unaona kugusa kwake mpira mara 401 ni ushahidi tosha kwamba anahusika sana ndani ya uwanja katika kusaidia Yanga kutimiza mpango wake kadri mwalimu Miguel Gamondi Mwargentina huyu anavyoelekeza katika mechi husika. Kwenye kugusa mpira mara 401 akapiga pasi 247 Kouassi Attohoula Yao. Na pasi hizi 247 zilizofika kwa usahihi ni pasi 210 kati ya pasi 247. Na hizo 210 pasi 126 sawa sawa na asilimia 60 ya pasi zote zilizofika anazopiga Kouassi Attohoula Yao amezipiga kwa wenzake wakiwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana anakwenda kuathiri moja kwa moja wapinzani. Na hapa tunazungumzia Mamelodi. Yanga wakiwa wageni wanatokea upande huu, kwa mfano, yeye pasi zake nyingi anapiga zikiwa zimevuka kati ya mstari wa uwanja na hivyo kwenda kuwadhuru wapinzani. Kwa lugha nyingine, yeye ni muumini mwaminifu wa mfumo wa falsafa ya direct football, mpira wa moja kwa moja ambao pasi zake nyingi ni za kwenda mbele, na yeye hufanya hivyo. Kouassi Attohoula Yao katika pasi hizi 126 zipo pasi ambazo alizipiga kwa umbali mrefu, tunasema long passes. Long passes Kouassi Attohoula Yao kwa ujumla wake alizipiga 23, na katika hizo pasi 14 zilifika na kuwa sehemu ya hizi pasi 126. Hizi ni aina ya pasi ambazo nyingine tunasema crossfield passes, kwa maana kwamba anaweza kawa katika upande huu mbali kulia akapiga mpira mrefu kwenda kwa winga wa kushoto upande ule kabisa wa kushoto mwa uwanja. Maana yake huu ni mpira mruko unaokwenda umbali mrefu, tunasema crossfield passes, unaruka kutoka uwanja upande mmoja kwenda uwanja upande mwingine. Ndio hizi pasi amepiga 23 zikafika 14. Kouassi Attohoula Yao pia ni mzuri, ni miongoni mwa wachezaji wenye kipaji cha kuweza kupiga pasi hata kimadoido au pale unapolazimika, tunasema chipped passes, zile pasi za mruko za kuzichip, za kuzichota kwa chini hivi kulingana na mazingira ya mechi na mahala alipo. Amepiga pasi za namna hiyo, tunasema chipped passes, kazipiga 19 na zimefika 15 Kouassi Attohoula Yao. Kouassi Attohoula Yao akiwa anatokea katika eneo lake hili amefanya dribbling, tunasema kukokota mipira, kupiga chenga na kufanikiwa. Amefanya dribbling, dribbling, dribbling kazifanya mara 18 na zilizofanikiwa ni 11. Unaweza ukaona ni kwa namna gani amekuwa mchezaji hatari kwa wapinzani. Hiyo haitoshi, Kouassi Attohoula Yao amepiga cross kuelekea kwa wapinzani, kwa maana kwamba pale anapokwenda kumaliza mapana ya uwanja anapiga cross ili washambuliaji wao hapa anaweza akawa kina Kennedy Musonda, anaweza akawa Mudath, anaweza akawa Clement Mzize Walid, Joseph Gede na yeyote kwenda kuchangamkia hizo crosses, akiwa pia pamoja na winga wa kushoto ambaye anakuwa ameingia ndani, lakini pia viungo wao kama Mudathir Yahya Abbas na kadhalika. Sasa yeye cross Kouassi Attohoula Yao amepiga cross 26 katika michezo 6. Maana yake hapa akipata nafasi dhidi ya Mamelodi mechi ya marudiano Ijumaa kwenye uwanja wa Loftus, maana yake atawapa wakati wa ziada wa kufikiri benchi la ufundi la Mamelodi juu ya kumdhibiti mchezaji huyu mgongoni namba 21 kama nilivyotoka kueleza. Kwa sababu gani? Mechi iliyopita waliocheza kwa Mkapa, Yanga kwa kutambua kwamba hayupo Kouassi Attohoula Yao walitumia mfumo wa 5-3-2 wa mwalimu Miguel Gamondi, na aliyecheza nafasi ya Kouassi Attohoula Yao katika mfumo wa walinzi watano, viungo watatu, 5-3-2, viungo watatu na washambuliaji wawili, alikuwa ni Maxi Mpia Nzengeli ambaye kiasili yeye ni winga wa kulia. Kwa hiyo si mzoefu sana kucheza nafasi hiyo, lakini mwalimu Miguel Gamondi alimpanga na kumpa majukumu maalum ambayo hakika Maxi Mpia Nzengeli aliyatekeleza vyema, lakini tembea yake ilikuwa kwa wastani, mwisho ni katikati ya uwanja, na inafahamika kwa sababu gani? Yeye ni mzuri zaidi katika kushambulia. Siku hii alipopewa jukumu la kuzuia akatekeleza vyema Jukumu la kuzuia na hivyo kuiathiri Yanga katika kushambulia, lakini akiimarisha kazi ya jukumu la kiulinzi. Matokeo yake Maxi Mpia Nzengeli ambaye ndo mzuri sana wa kudribble kwenye mechi dhidi ya Mamelodi kwa Mkapa, alijaribu kudribble mipira mara mbili, hakufanikiwa hata mmoja. Ni kwa sababu gani? Nishati na uzoefu wa kucheza eneo hili kwa kushatwa nyuma na mbele kama wingback. Alikuwa anajikuta wakati mwingine anachoka ama kulazimika jicho lake kubaki nyuma katika kuzuia, kwa sababu si mzoefu katika nafasi ambayo Kouassi Attohoula Yao hucheza kwa ufanisi. Ndio maana unakuta hakudribble kwa mafanikio hata mpira mmoja katika dakika 90, hakupiga cross yoyote, lakini Kouassi Attohoula Yao akiwepo, manake anaongeza nguvu hii ya kupiga cross na kudribble mipira. Kouassi Attohoula Yao pia amepiga mashuti, yes, shots. Amepiga mashuti mawili mawili, ingawa hayakufanikiwa kuipa Yanga bao, lakini pia hana assist. Inafahamika ni kwa sababu ya nafasi yake. Lakini Kouassi Attohoula Yao katika kutekeleza majukumu ya kiulinzi katika mechi sita hizi za Ligi ya Mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, Kouassi Attohoula Yao alikuwa superb, alikuwa kwenye kiwango bora sana kiasi kwamba ndio maana nasema akiwepo kikosini ataisaidia sana Yanga. Kivipi? Kuna kitu kinaitwa ball recovery. Ball recoveries, kunyang'anya mipira kutoka kwa wapinzani baada ya wao kuitwaa. Kwenye transition kutoka kushambulia kwenda kuzuia, Kouassi Attohoula Yao ni master katika eneo hili. Kwa sababu gani? Amefanya hizo ball recoveries kwa mafanikio mara 38. Ni kiwango cha juu mno. Lakini pia kuna kipimo kingine cha kiulinzi, mojawapo ni tackling. Tackling ni kuingia uvunguni kwa mpinzani, kuchukua mpira bila kusababisha madhara kwa maana ya faulo. Tackling, Kouassi Attohoula Yao amezifanya kwa mafanikio mara 21 na hivyo kumfanya katika wachezaji wote miongoni mwa wachezaji wa timu 8 zilizofuzu hatua robo fainali, yeye anashika nafasi ya pili kabla ya mechi za robo fainali kuchezwa. Yaani kwenye orodha ya wale waliong'ara kwa kufanya tackling kwa mafanikio, namba 1 ni Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba, watani zao wa jadi, amefanya mara 22, halafu yeye mara 21. Ukichanganya wachezaji wote walioshiriki katika hatua ya makundi mechi sita zile, wachezaji zaidi ya 300, namba 1 ni Mohamed Lashim wa Pyramids aliyefanya kwa mafanikio tackling 26. Namba 2 ni Steve Ebuela wa Al Hilal Omdurman aliyefanya mara 24. Nambari 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala wa Simba mara 22, halafu anafuata Kouassi Attohoula Yao. Mohamed Lashim, Steve Ebuela, timu zao hazijafuzu robo finali. Kwa hiyo hivi sasa namba 1 ni Tshabalala wa Simba, namba 2 yeye Kouassi Attohoula Yao. Hiyo ni kabla ya mechi zile za awali kuchezwa za robo finali. Kwa hiyo unamuona ni mzuri kiasi gani katika kufanya tackling. Lakini pia kuna kitu kinaitwa interceptions. Interceptions ni kuingilia mpira, kucheza wakati wapinzani wakiwa wanaumiliki. Mpinzani A anampasia mpinzani B mpira kabla hujafika kule alikoulenga, alikokusudia kupeleka, unawahi unauchukua huo mpira. Tunaita interception. Interception nyingine ni pale ambapo mpinzani anadribble mpira, anaukokota, unamzidi maarifa, unauchukua huo mpira, inaitwa interception. Interception nyingine ni pale mpinzani anapopata mpira anajaribu kuutuliza tu, wewe unafika, unamzidi maarifa, unauchukua, inaitwa interception. Sasa yeye hizi interception amefanya mara 14 kwa mafanikio Kouassi Attohoula Yao. Kuna kitu kinaitwa clearances. Clearances kwa lugha rahisi kabisa ni kuubutua mpira, kuosha mpira kutoka katika eneo lenu hatarishi ili uende eneo salama na kulihakikishia usalama lango lenu. Kouassi Attohoula Yao amefanya clearances 3 kwa mafanikio. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo Kouassi Attohoula Yao amekuwa muhimu na ataisumbua sana Mamelodi na kuinufaisha Yanga. Kuna kitu kinaitwa ground duels, ni mapambano ya mipira chini. Kouassi Attohoula Yao amepambana mara 50 na akashinda mara 36, ambayo ni ufanisi wa takriban asilimia 72 ya mapambano ya mipira ya chini. Kuna mipambano ya mpira wa juu tunaita aerial duels. Kouassi Attohoula Yao, ikumbuke urefu wake ni futi 5 na inchi 6. Alipigania mara 8 katika mechi 6, kafanikiwa mara 3. Kwa nini? Nimekwambia urefu wake futi 5 na inchi 6. Kwa hiyo wakati mwingine mipira ya juu ingawa anaruka sana, lakini wapinzani hushinda. Bahati tu ni kwamba maeneo ya pembeni ambako yeye hucheza mipira ya juu huwa ni michache sana. Lakini Kouassi Attohoula Yao vile vile kuna kitu kinaitwa faulo. Faulo ni pale ambapo unapolazimika unafanya madhambi kwa ajili ya kuinusuru timu. Unajitoa kafara, ndio, kwa sababu unaweza ukapata kadi ya njano, lakini wakati mwingine unaweza ukazicheza ili kuzuia pengine shambulizi la kustukiza ambalo wapinzani wakiachiwa muda na nafasi wanakwenda kuwadhuru. Sasa Kouassi Attohoula Yao wakati mwingine hulazimika kujitoa kafara kucheza hizo faulo za kimbinu ili kuzuia mashambulizi hatarishi ya ghafla kutoka kwa wapinzani. Kwa sababu hiyo ameshafanya faulo 5, ingawa sorry, na yeye hajanusurika. Kasi yake kuelekea kwa wapinzani, uwezo wake kupiga chenga umemfanya na yeye achezewe faulo 8. Kwa hiyo amecheza faulo 5, amechezewa faulo 8 Kouassi Attohoula Yao. Kwa ujumla hivi ndivyo naweza kusema mchango wa Kouassi Attohoula Yao katika mechi 6 zilizopita za hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa sababu hiyo akipata nafasi ya kucheza baada ya mwalimu Miguel Gamondi kujiridhisha kwa kushirikiana na madaktari wao juu ya utimamu wake kiafya, ni dhahiri Kouassi Attohoula Yao anaweza kumsaidia kocha Miguel Gamondi kutimiza mpango kazi wake katika mechi hii dhidi ya Mamelodi, ambao ni kupata sare yote ya mabao ama kushinda ili hatimaye ifuzu kwa hatua ya nusu fainali. Kwa uchache ipate bila bila ili waende katika hatua ya matuta ambayo mwisho wa siku kama nilivyotoka kusema awali hayana mwenyewe, ni 50 kwa 50. Isipokuwa tahadhari ni moja kubwa kwa Kouassi Attohoula Yao. Pindi akipata nafasi ya kucheza, hii panda panda yake hii itapaswa iwe ya wastani na ya kupiga hesabu vizuri, kwa sababu inakumbukwa katika mechi iliyochezwa kwa Mkapa, Yanga kupata suluhu dhidi ya Mamelodi, ingawa iliacha possession, iliacha umiliki wa mpira kwa Mamelodi, yenyewe ikakamata possession, ilimiliki mpira asilimia 31 tu. Mamelodi wakamiliki mpira kwa asilimia 69. Yanga ikapiga mashuti 7, 4 yamelenga lango. Mamelodi wakapiga mashuti 10, mawili tu yamelenga lango. Ni kwamba Yanga haikupata shambulizi la kutisha eneo lake la kulia mwa uwanja, lakini kushoto kwa Mamelodi katika kushambulia. Ni kwa sababu gani? Maxi Mpia Nzengeli akishirikiana na Dickson Job katika upande huu walipafanya pawe eneo gumu kupitika kwa wachezaji wanaoshambulia kutokea pembeni. Kwa mfano, beki Divine Lunga wa kushoto wa Mamelodi katika dakika 90 zote hakufanikiwa hata mara moja kuja kupiga cross. Hakufanikiwa pia kudribble mipira kupitia eneo hili. Huo ni mfano mojawapo namna gani walikuwa imara sana, kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli akicheza katika jukumu ambalo kwake ni geni kulinganisha na siku nyingine, alikuwa imara sana katika kutekeleza maelekezo ya kocha kwamba jukumu lake namba moja liwe ni kuzuia, na akipanda mwisho ni katikati ya mstari wa uwanja. Wanaokwenda katika nusu ya pili ya uwanja katika kushambulia mara nyingi walikuwa ni Kennedy Musonda, alikuwa katika wale watatu, lakini pia Stephane Aziz Ki pamoja na Clement Mzize Walid. Wengine wote kwa wastani walikuwa mwisho wao ni hapa katikati. Maxi Mpia Nzengeli alizingatia nidhamu hiyo, akawa akiishia kati. Matokeo yake Mamelodi hawakutisha huku. Kouassi Attohoula Yao akipata nafasi ya kucheza, ni dhahiri kwamba atapaswa pia kuzingatia ukweli kwamba Mamelodi ni hatari sana kutokea upande wa kushoto kwa mabeki wao kama huyu Divine Lunga pindi anapopanda, lakini washambuliaji wao hapa tunazungumza akina Peter Shalulile ambaye hubadilishana nafasi pale mbele wakati wanaposhambulia, hawana nafasi maalum ya kusimama, lakini pia Thembinkosi Lorch na wengineo wakiwemo kina Lucas Ribeiro. Hivyo akicheza anapaswa kuwa makini katika kutekeleza ule ubora wake ule wa kushambulia, lakini asisahau kubalance, kuweka mizania sawa katika kuzuia ili wasiletewe madhara. Lakini ni dhahiri ataongeza uimara katika kuzuia, kwa sababu Maxi Mpia Nzengeli kwenye mechi hiyo licha ya kucheza vizuri sana, lakini kuna nyakati kwa kuwa yeye hana qualities, ubora ule haswa mia mia wa kiulinzi, alirukia mipira ya juu mara 7 hakupata hata mmoja Maxi Mpia Nzengeli. Mipira ya chini ground duels alipigania 7, alifanikiwa miwili, akashindwa mipira 5. Kuwapo kwa Kouassi Attohoula Yao manake kuna imarisha eneo hilo katika kiulinzi, lakini pia atatoa fursa sasa kwa winga wake ambaye mara nyingi huwa huyu huyu Maxi Mpia Nzengeli mgongoni namba 7, kuwa na uwezo wake sasa kutimiza kutekeleza kutumia kipaji chake kwenye ushambuliaji kwenda kuiongezea makali Yanga katika kushambulia. Maana yake Kouassi Attohoula Yao yeye mwenyewe ataongeza makali katika kushambulia kwa kuongeza mapana ya uwanja, lakini winga wake ambaye mara nyingi huwa ni Maxi Mpia Nzengeli atapata fursa ya kwenda kushambulia akiingia ndani na kuiongezea Yanga makali zaidi kwenye kushambulia, na hivyo pengine kuweza kutimiza mpango kazi wake wa kupata hiyo sare ya mabao ama kushinda. Nadhani nimeeleza vya kutosha Madam Khadija aka Beki Katili kuhusiana na kile ambacho Kouassi Attohoula Yao anaweza kukifanya pindi akipata nafasi kwa kufanya kile kile alichokifanya katika mechi 6 zilizopita hatua ya makundi, na hivyo kuja kuwapa wakati mgumu mabeki wenzake mkabala na uwanja, kwa maana upande wa kushoto wa Mamelodi, upande wa kulia kwake kwa Yanga, huku matarajio anaweza kukutana na kina Divine Lunga Anaweza akakutana na Abdelmonem Butwal yule Morocco, anaweza akakutana pia na Terence Mashego, anaweza akakutana pia na Zuko Mdunyelwa pindi mmojawapo kati ya hao akipata nafasi kwenda kucheza kama beki tatu. Mechi iliyopita alicheza Lunga, mechi hii atacheza nani? Ni swala la kusubiri, lakini Kouassi Attohoula Yao akicheza ni dhahiri itakuwa ni pasua kichwa kwa Mamelodi.
Shukrani, shukrani mzee wa data.
Naam.
Natumai watazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level mmeweza kupata madini na nondo muhimu kutoka kwa mzee wa data. Mimi ni nani? Sina cha kuongeza. Mzee wa data, asante sana.
Naam. Shukran, shukran jazilan.
Ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, natumai mmepata madini na nondo za kutosha kutoka kwa mzee wa data. Kama Yao Yao akapata nafasi ya kupangwa, Mamelodi kazi wanayo. Mimi nani niongeze cha ziada? Ni mimi mtangazaji wako Hadija Idi. Ukiniita beki katili unakuwa hujakosea. Usisahau kuunga mkono chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, kusubscribe, kucomment na kulike. Bye bye.
Kwa wale wanaosema Temeke hakuna sehemu nzuri ya misosi na mtoko, kuna kitu hawakijui, lakini muda ndio huu. Karibu Mwembe Yanga Food Center, tunakuletea ladha ya nyumbani, kuanzia kifungua kinywa, iwe ni chai, supu au vitafunwa mbalimbali, ubora umezingatiwa. Na mchana jisogeze mapema, kwani bonge la menyu linakusubiri. Unataka wali, pilau, ugali, ndizi, nyama choma, kuku au samaki, mpishi kajipanga, yani wewe tu. Na jioni sasa, furaha yako ni yetu, kuanzia ice cream, pizza, burger, chips na MFC kuku snacks, vyote vipo. Na usisahau Ijumaa ni siku maalum ya biriani. Tupigie simu kwa namba 0762444222 au tufuate kwenye mitandao ya kijamii @MwembeYanga Food Center ili kujionea yanayoendelea. Mwembe Yanga Food Center, a new craft of taste.